Halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma imeanza utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kuhakikisha kuna kuwepo na matumizi bora ya ardhi kwa kupima maeneo yote yakiwemo mashamba ili kuondokana na migogoro mikubwa baina ya wakulima na wafugaji. Akizungumza na mwandishi wetu mkoani Katavi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shafii Kasimu Mpenda amesema watahakikisha wanaepukana na migogoro hiyo kwa kupanga maeneo ya wafugaji na wakulima. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Kutekeleza huku serikali ikiwa imetoa maagizo kadhaa ya kutekeleza yaliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mapema mwezi huu. Mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba Shafi Mpenda anataja mikakati yao.
Na maagizo aliyoyatoa kimsingi sisi tulikuwa tayari kama management yetu ambayo tunaita CMT, tulikuwa tayari tumeshajipanga kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Nikitoa tu mfano upande wa matumizi bora ya ardhi tayari tulikuwa tumeshapanga, nilishamwagiza afisa ardhi kwamba aandae mpango mzuri. Na mojawapo ya mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana ni kwamba kwanza sisi tuna eneo kubwa ambalo halijapimwa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumzia masuala ya upimaji wa viwanja, lakini amezungumzia kwamba upimaji wa viwanja ule ulenge katika pia mwisho wa siku wape hati za kimila wale wakazi wa maeneo husika katika halmashauri ambazo tunatoka. Na sisi tayari tumeshajipanga kwa hilo.
Swala la wafugaji na wakulima likoje?
Ni kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo maalum kwa ajili ya wafugaji ili wasiweze kuingiliana na wakulima, kwa sababu mgogoro mkubwa ambao unakuwepo katika masuala haya ni kwamba wale wafugaji mifugo yao inapokuwa inaingia katika maeneo ambayo wakulima wanakuwa wanalima mazao yao. Sasa mgogoro huu ni wa muda mrefu, ni wa miaka mingi. Kwangu kule katika halmashauri ya Madaba siwezi nikalisemea moja kwa moja kwamba mgogoro huo upo, kwa sababu bado sijapata fursa ya kupita maeneo yote. Lakini kwa vyovyote tunafahamu kabisa kwamba halmashauri zote mara nyingi huwezi kukosa wafugaji, lakini pia wakulima. Sisi kule tunalima sana mahindi, tunalima sana tangawizi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile inawezekana mambo kama hayo yakawepo. Kwa tushajipanga na kimsingi hayo mambo tutayatekeleza ili kuhakikisha kwamba tunaendana na yale maagizo ambayo tunapewa kupitia serikali kuu.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.